So kuhusu CRDB mwaka huu, mwezi huu, I mean wiki hili walifanya listing ya bondi nao ambayo ilikuwa tabbed jina la Samia. Hii ni bondi ambayo it is more or less kiasi kinachopatikana kinaenda kwa ajili ya maendeleo ya nchi, especially upande wa kuwalipa wakandarasi. It's more of an infrastructure bond. Kiasi ambacho CRDB alikuwa anataka ku raise ilikuwa around bilioni 150. Hiyo ndio hela ambayo alikuwa ameiandikia idhini, lakini akiwa na option ya kuongeza hicho kipato, hicho kiasi, na of course aliweza kukiongeza hicho kiasi, aliweza kusanya zaidi ya hicho kiasi kwa almost kama bilioni 100, asilimia 215, kwa sababu alienda kupata ama kukusanya bilioni 323, na hiki ni kwa kipindi kisichopungua miezi 2, siku 60. Kwa hiyo so far ukijumlisha na ile bondi ya mwanzo ya kijani kidogo, anakuwa kwenye bond market ana capitalization kama ya almost bilioni 600 hivi na kitu, so you can understand the depth of the market, lakini uwezo vile vile wa kuraise hela kwa sababu more than 90% ya hichi kiasi kilikuwa locally raised. That shows the depth of the market. Of course wiki hili pia Benki Kuu alikuja na bondi ya miaka 20 yenye kutoa kuponi asilimia 15.2, ambapo na yeye aliweza ku raise bilioni almost kama bilioni 200, despite kwamba soko lilikuwa limetenda almost kama bilioni 500 na kitu. So inaonyesha kabisa kwamba the Tanzanian market on a daily basis ina uwezo wa kupeleka wa kufinance mradi wowote wenye kuanzia bilioni 100 kwenda juu, kwa sababu that's the ability ama that's the capacity ambayo imeweza kuonyesha for the past 2 years. So it was a good initiative by CRDB. It shows kwamba attractiveness ya corporate bonds bado ipo sokoni. Yeah, so that is pretty much it upande wa corporate bond, na bond ilikuwa listed Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa hiyo sasa investors wana uhuru wa kuweza kuitrade kama anataka kuexit, anaweza akaweka oda yake ya kuuza na kadhalika.